E bana, Yanga bwana ni kama wako serious sana na mambo yao. Unaweza ukasema hivyo. Yaani Yanga kila wanachokifanya huwa wanaenda hatua kwa hatua, hawakurupuki. Leo bwana walikuwa na kikao kizito sana ambacho kimewakutanisha viongozi, lakini pia benchi la ufundi na wachezaji wote wapya waliosajiliwa, lakini pia na wale ambao walikuwepo na timu hiyo kwa ajili ya kupeana mikakati mizito ya msimu ujao. Sasa taarifa inasema uongozi wa Yanga leo hii umekutana na benchi la ufundi, wachezaji na watendaji wa klabu katika semina maalum iliyofanyika kwenye hoteli ya Rotana jijini Dar es Salaam. Semina hiyo ni kwa ajili ya utambulisho, lakini pia historia na matarajio, lakini pia na majukumu ya kila mmoja ndani ya klabu hiyo. Kuandaliwa kwa semina hiyo hapana shaka ndiyo mwanzo rasmi wa Yanga kujiandaa na msimu mpya wa 2025 2026 ambao unatarajiwa au unatakiwa na au itakuwa na kibarua cha kutetea mataji yake matatu makubwa iliyoyatwaa msimu uliopita. Sasa mataji hayo ambayo Yanga wanatarajia kuyatetea ni kwanza taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la FA na Ngao ya Jamii. Yanga itaanza kwa kutetea taji la Ngao ya Jamii kwa kukabiliana na Azam Football Club katika nusu fainali ya mashindano hayo ambayo yamepangwa kuchezwa kuanzia Septemba 11 hadi 14 mwaka huu. Sasa siku mbili baada ya mashindano ya Ngao ya Jamii kumalizika, Yanga itaanza kibarua cha kutetea ubingwa wa Ligi Kuu ambayo msimu ujao imepangwa kuanza Septemba 16. Kwa upande wa kombe la shirikisho, yani CRDB, mashindano hayo yamepangwa kuanza kati ya Novemba 21 na Novemba 23 mwaka huu. Sasa miongoni mwa wachezaji waliohudhuria semina hiyo au nyota ambao wamehudhuria semina hiyo ambayo imefanyika Rotana hapo jijini Dar es Salaam, mojawapo ya nyota wa kigeni walionaswa na Yanga katika dirisha linaloendelea la usajili ambao ni Lassine Kouma, lakini pia alikuwepo Msabara Conte, wakati pia alikuwepo Andy Boyeli na Celestini Ecua. Wachezaji hao wamesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans kuziba nafasi za Khalid Aucho, Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda na Stephane Aziz Ki ambao walishaondoka kwenye timu hiyo. So hilo ndo lililoendelea leo, kikao cha Yanga ambacho kimefanyika kwenye hoteli ya Rotana jijini Dar es Salaam. Sasa ukiangalia hiki wanachokifanya Yanga na pale ambapo wanakuja kushinda ubingwa, huwezi kushituka sana. Hawa ni watu ambao inaonyesha mipango yao inaanzia mwanzo kabisa huku, na wanapoendelea mbele, manake kila kitu wanakuwa wameshakipanga tayari. So kinachoendelea ni finalizing tu. Ukiangalia Yanga, taarifa yao ilitoka kwamba wao wataanza maandalizi wiki mbili za mwishoni mwa mwezi wa saba, ambapo ni kweli wachezaji walishaanza kuripoti kambini Lakini mpaka sasa hivi manake ni wiki ya kwanza ya mwezi huu wa 8 ambapo ndo wanatarajiwa kutangaza kambi yao itakuwa wapi. Je, watabaki huko huko Avic ambako ndo misimu yote wanakuwa wanafanya maandalizi yao, ama la wataenda na wenyewe nje kama ambavyo mtani wake ameshatoka ameenda zake Misri kama ilivyo kawaida yake. So tunasubiri taarifa ambayo watakuja kuitoa. So leo walikuwa na hicho kikao ambacho ni kikao cha kupeana mikakati, na ukiangalia viongozi ambao wamehudhuria kwenye hicho kikao, kwanza ni makamu wa rais ambaye ni Arafati Haji, lakini pia alikuwepo mtendaji mkuu wa klabu Andrew Ntine, lakini pia na viongozi kadha wa kadha. Wakati pia kulikuwa na benchi la ufundi likiongozwa na kocha Fourth ambaye ni kocha mpya ndo anaenda kukiandaa kikosi chake, lakini na wachezaji kibao wa sasa ambao wamesajiliwa sasa hivi, lakini pia na wachezaji wa muda wote ambao wapo pale Yanga. So ukiangalia hiki kikao hususan mimi ninachoamini ni kwenda kupeana inspiration, ni jinsi gani ambapo kila mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye klabu hiyo inabidi aiheshimu na kuipambania nembo ya klabu hiyo ya Yanga. Na hichi si kwa bahati mbaya pale unapoona wachezaji wa Yanga wanatoka jasho, jasho zinawadondoka, lakini pia kuna muda anacheza kwenye tope, kwenye maji mengi. Hii yote inaanzia huku ambako wachezaji wanapewa maneno mazito, lakini pia wanapewa mikakati ya timu na historia ya timu na ni kipi ambacho wanakitarajia. So wanapoingia uwanjani wanayabeba yote hayo na kuona wana deni kubwa sana ya la kulipa viongozi, lakini pia mashabiki ambao wapo nyuma ya hii klabu kwa muda mrefu sana. So ukiona Yanga inafanikiwa si tu kwa bahati mbaya, lakini ndo mikakati kama hii ambayo inatengenezwa na viongozi. Watu kabla hawajaenda kambini lazima kwanza wakutane, waongee, wapeane mikakati, ni kipi ambacho kila mchezaji anatakiwa kukijua kabla hajaenda kwenye uwanja wa mazoezi. So usione tu Pacome anapambana, anacheza, anaipa timu yake matokeo mengi huwa yanatokea huku ambako ndo wanaanzia kuongea viongozi na wachezaji wao kwa ajili ya kujiandaa na msimu mwingine, kwa ajili ya mapambano, ili waone ni jinsi gani ambavyo wanaweza kashindana kwa ajili ya kutetea ubingwa kwanza ambao mpaka sasa hivi wanaoshikilia wa ligi kuu, lakini pia na makombe mengine kama FA na ngao ya jamii, lakini pia na mipango mirefu kwa ajili ya mashindano ya CAF, kwa maana wote tunajua Yanga wapo CAF Champion League, so pia ni mwanzo wa kujiandaa, japo pia tarehe 13 watasafiri kwenda Rwanda kwenye mechi ya kirafiki ambapo wataenda kucheza na Rayon Sports ambao wamewaalika. So bado unaona ni jinsi gani ambavyo Yanga mipango yao ni kama ipo systematic sana, ipo systematic sana pale ambapo wanaamua kuwa serious na mambo yao. Usajili wamefanya, wametambulisha wachezaji waliowatambulisha, japo wengine bado hawajamaliza kuwatambulisha, lakini wameshaanza vikao huku wanaelekea kuanza kambi yao ya kujiandaa na msimu ujao. So mimi nimeona ni busara sana kuongea hiki na kuwapongeza viongozi, lakini pia benchi la ufundi na wote ambao wapo nyuma ya hii klabu, kwa sababu haya wanaoyafanya sio tu kwa bahati mbaya, wanayafanya kwa sababu wanajua ambacho wanatakiwa kukifanya na ni jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuitransform klabu kutoka huku kuipeleka sehemu sahihi na sehemu ambayo inaweza ikawa ni ndoto ya mashabiki wote wa Yanga, kwa maana wao walishaapa kwamba watachukua huu ubingwa wa ligi kuu mara 30 mfululizo, lakini pia walishasema wana ndoto ya kufika angalau kwenye makundi ya CAF Champion League, japo wengi wanasema huo ni mtego. Hawa watu wanataka kufika mpaka fainali ya CAF Champion League kwa jinsi ambavyo wamesajili wachezaji wao. So ngoja tuone ni kipi ambacho kitaenda na ni kipi ambacho wameongea. Basi kama nitakinyaka Basi nitakuletea tena hapa hapa kwenye media yetu ya Enowiz Media. So mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu, wewe subscribe, tunabonyeza alama ya kengele hapo ili taarifa zote zinavyotoka uwe wa kwanza kuzipata. Hapa ndipo taarifa zinapoanzia kabla hazijaenda kwa wengine.